Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Yes, it's a beautiful day. Tumekutana na brother wetu mchekeshaji mahili, mchekeshaji nguli ambaye aliwahi kuwa na bado yupo kwenye industry ya uchekeshaji. Kuna vingi ambavyo tumeviona kutoka kwake, lakini kikubwa ambacho leo tunatamani kukifahamu ni kuhusiana na maisha yake kwa ujumla. Kipi kinamfanya mpaka sasa hivi yuko hapa alipo? Kipi kinamfanya Mau Fundi anabaki kuwa Mau Fundi? Tumeona kuna kina Zimwi, lakini kwa sasa hivi hawapo. Hao ni watu ambao waliwahi kufanya nao kazi, lakini hawaonekani kwenye mitandao ya kijamii, hawaonekani kufanya kazi mpya, hawaonekani kufanya kitu chochote kile. Je, ni kipi ambacho kinamfanya Mau Fundi leo mpaka sasa hivi aendelee kuwepo kwenye mitandao ya kijamii? Hii ni Mbengo TV, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili nikujuze kipi kinamfanya Mau aendelee kuwepo kwenye industry ya uchekeshaji. Bro, vipi?
Fresh.
Uko poa?
Kama unavyoniona napumua na kucheka.
Unapumua na kucheka na ni kweli. Kipi kinamfanya Mau mpaka sasa hivi awe Mau? Kipi kinamfanya Mau Fundi aendelee kuwa mkubwa?
Nafikiri ni kutokujua. Nikisema kutokujua ninamaanisha kwamba ukiwa unataka kujifunza kila siku, basi utaendelea kujua vitu vingi. Kwa hiyo ukiwa haujui manake utajulishwa. Utajulishwa hiki, utajulishwa hivi, manake katika kichwa chako unaingiza material mapya every single day. Unaona eh? Kwa hiyo kutokujua kunanisaidia mimi, maana yake sijifanyi mjuaji.
Okay.
Hata mtu kama amenikuta mimi nina muda mrefu katika kitu ninachokifanya, yeye mgeni labda amekuja na mwaka au ana miezi, bado nitampa nafasi ya kunishauri, nitamsikiliza, nitachukua vile vitu ambavyo naona vinafaa.
Okay.
Ya hicho, alafu kingine kusikiliza directors, kusikiliza watu wenye mamlaka katika project husika ambao nakuwa nimeitwa wanahitaji nini, nafanya vile ambavyo wanataka. Pia kuangalia audience wanataka nini na ninafanya kile ambacho wanakitaka kwa wakati husika. Maana yake hapo ni creativity, ubunifu.
Sawa sawa. Mau Fundi, maisha yako kwa ujumla, unatofautishaje maisha yako na kazi?
Mi kiuhalisia mi naishi maisha yangu. Hata kwenye kazi kuna exchange ndogo ndogo mno. Unaona kama kwenye kazi yangu natumia kithethe, lakini hata ukiniangalia katika uhalisia pia kipo, ila katika kazi nakifanya kuliko katika hali ya kawaida. Unaona, kwa hiyo kuna exchange ndogo sana ninayofanya. Though mimi ninachotaka kumaanisha hapa ni kwamba naishi maisha yangu.
Kwa hiyo yale maisha ambayo tunayaona kwenye mitandao, kwenye vichekesho na nini, ni maisha ya Mau, ila sio kwa 100%, tuseme kwa 80%.
Yes, sio 80%, asilimia kama 70 hivi. Yeah.
Okay, sawa. Tuliwahi kukuona ukifanya kazi na Mkojani kama sikosei. Kuna kazi nyingi ambazo tulikuona ukifanya na Mkojani, lakini sasa hivi hatuoni ule ukaribu ambao ulikuwa mwanzo kati yako na Mkojani. Kuna nini hapa kati?
Hamna kitu katikati, lakini kwani mimi nimeanza kunijua nikiwa na Mkojani? Nilianza kuwa na kina Mtanga huko, wakati naanza kulikuwa na mtu anaitwa Penda Penda, nilikuwa na kina Dude na kina Chikbudi, kina nani. Unaona eh? So maana yake hizo ni movement. Utafikia hapa utafanya na huyu, utamaliza, utafikia hapa utafanya na huyu, utamaliza. Kama mchezaji unaona atakuwa Manchester, ataondoka Manchester, ataenda Madrid, ataondoka ataenda Barcelona. Hivyo kwa hiyo hizo ni movement katika hatua za maisha ya sanaa yetu. Huwezi ukafanya na mtu mmoja tu kila siku huyo huyo, manake watu watachoka. Unaona hata katika upande wa vyakula wewe huwezi ukawa unakula wali tu kila siku. Kuna siku utataka ubadilishe ule kande, utataka ule ugali na samaki, ule viazi, ndizi, unaona eh? Hivyo. Kwa hiyo kama nikiwa kila siku tu walaji wangu na walisha ndizi, watachoka. Wanahitaji chakula kingine hawa. Ndo maana ya kubadilisha badilisha. Nitafanya na Kipupwe, nitafanya Kipupwe ndo Mkojani. Nitafanya na Tini, nitafanya na Lingo, nitafanya na Mboto, nitafanya na wengine wengine huko kina Kazoa nani, unaona eh? Kwa hiyo Kuto kufanya na mtu mmoja ni kwa sababu nataka mashabiki zangu wapate vitu tofauti tofauti kutoka kwa watu pia ninaoshirikiana nao.
Okay. Lakini kulikuwa kuna ile combination ya Ringo, alikuwa Tini Martin, alikuwa Kipupwe as you said, kwa jina jingine ni Mkojani na wewe. Kulikuwa kuna hiyo combination, lakini sasa hivi ile combination kama imevunjika hivi, kama kuna ugomvi kati yake, ndio maana ile combination haipo kama ilivyokuwa mwanzo
Ugomvi kati ya nani na nani?
kati ya nyinyi wenyewe ndani yenu.
Kuna ugomvi?
Yani jinsi kulivyo, kama hamna ule ushirikiano ambao ulikuwepo mwanzo.
Kwa hiyo watu kama wakishirikiana afu wasiposhirikiana kuna ugomvi. Eh? Yaani kwa watu wakishirikiana afu wasiposhirikiana kuna ugomvi? Sio ugomvi. Mimi nilishakuelezea kwamba hii ni movement tu katika kufanya harakati za kuwalisha walaji wako chakula tofauti tofauti. Umenielewa? Hakuna ugomvi bwana.
Kwa hiyo ile combination ya Tini na wewe na Ringo na Mkojani bado ipo, kwamba anytime ikitokea kufanya kazi mnafanya kwa pamoja.
Of course.
Na hakuna tatizo lolote kati yenu.
Hakuna.
Mbona kuna watu wanasema bwana hawa majamaa wamegombana, ndio maana hawaonekani kwa pamoja sasa hivi.
Hao watu. Ndio maana unaambiwa aheri ya wali maharage kuliko walimwengu. Usisikilize maneno ya watu.
Watu hawafai.
Watu noma. Wewe ukiwa una punda wako, ukisema yule punda umpande, watu watakwambia unamtesa punda wako. Ukisema usimpande yule punda umbebeshe mizigo, atakwambia angalia yule mizigo anambebesha punda, anamtesa mnyama wa watu. Mizigo ukibeba wewe punda, mwangalie yule, yani punda anaye eti mizigo anaibeba mwenyewe. Unaona, kwa hiyo waja hawaishi cha kusema. Unachotakiwa wewe kufanya maisha yako, kufanya mambo yako. Wewe unaniambia watu wamekwambia hivyo. Mimi mwenyewe muhusika ambao niko nao ndugu zangu hao ninakwambia kitu tofauti. Utakubali hao watu, wewe utakubali ya kwangu.
Lazima ukubali ya kwako.
Unaona sasa? Achana na watu.
Sawa. Kuna wengi ambao hawapo kwenye mitandao sasa hivi. Namzungumzia Zimwe. Uliwahi kufanya kazi na Zimwe kama sikosei, na kuna tetesi zinazosemekana kuwa Zimwe anaumwa. Ulipata nafasi labda kwenda kumuona, kumjulia hali, je, kwa sasa hivi anaendeleaje?
Tuna chama chetu. Tuna chama chetu Comedians, na hizo taarifa zipo katika chama chetu na kuna hatua tunazifanya kwa ajili ya Zimwe. Yeah.
Na haujapata nafasi lakini ya kwenda kumwangalia, kumtazama, kujua hali yake inaendeleaje sasa hivi?
Bado ila tupo katika hizo harakati za kwenda. Yeah.
Sawa. Mwanzoni Mau alikuwa sio mtu wa mitandao sana. Kumuona sijui kaposti sijui kuhusiana na familia, mahusiano na nini, hakuwa nayo hizo mambo. Lakini sasa hivi tunamwona akitrendi na bidada anaitwa Lizzy, ni mwanamuziki pia, aliwahi kutoa nyimbo tofauti kama mbili kama sikosei, niliwahi kuzisikia. Ukaribu wa Lizzy na Mau ukoje?
Wewe kwenye mitandao unavyoona ukoje? Wewe kwenye mitandao.
Tuachane na hali ya kwenye mitandao. Sasa hapa tuna Mau mwenyewe. Atuambie ukaribu wake na Lizzy upoje hapa kati, kwamba Lizzy ndio wifi yetu ama?
Lizi ni wifi yako, Lizi ni wifi yako kwa maana kwamba ni mtu ambaye ndo natarajia kufanya naye maisha. Umenielewa? Yeah. Naposema natarajia kufanya naye maisha nafikiri unaelewa liko wazi. Yeah. Kwa hiyo wewe ni wifi yako, kameramani ni shemeji yake.
Sawa.
Alafu mimi ni mume wake.
Sawa. Wasanii wengi huwa wanaweka mahusiano yao hadharani, lakini baadaye yale mahusiano yanakuwa hayaendi vile ambavyo wanavyotarajia kuenda. Wengi wao huishia njiani kwenye hao mahusiano. Unadhani kwenye mahusiano yako wewe na Lizzy hakutakuwa na chochote kile kati yenu mpaka yaje yavunjike?
Hata wazee wetu mpaka wanafikia hatua ya kuzeeka pamoja, si kwamba hawakutani na vitu ambavyo tunakutana navyo. Kwa kikubwa katika mahusiano ni kuvumiliana. Unaona eh? Kuvumiliana. Changamoto hazikosi, zipo katika kila mahusiano. Hakuna mahusiano yaliyokuwa tambalale hivi moja kwa moja bila mvurugano wa aina yoyote. Kwa hiyo kikubwa ni kusikilizana, kuvumiliana, kuelewana. Inshallah tutafika.
Okay, kipi kilimfanya Mau mwanzoni asiwe mtu wa kuweka mahusiano ambao alikuwa naye hapo mwanzo kwenye mitandao?
Niliwahi kuwa na mahusiano na niliyaweka mtandaoni. Ingawa mimi sio mshabiki sana wa kuweka vitu vyangu vya uhalisia katika mitandao, lakini inafikia hatua unaona bora, kwa sababu watu wana kiu sana kujua huyu anaishi vipi. Kwa hiyo nafanya hivyo kwa ajili tu pia kuridhisha mashabiki zangu. Ujue nayo ukiwa mtoto wa kiume lijali, alafu watu hawamjui shemeji yao, unaweza watu, si unawajua watu wanaanza tena, yule hivi na hivi, yule iko hivi na hivi, noma, mara yeye anapandisha bendera na mkono mmoja, mara yeye yule tumemkuta huku bwana kwenye migomba sijui anatoka anasema oh, wale bado kidogo wafanikiwe, lakini kwa mbinde, unaona Yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu hao, kama nilivyokuambia, watu hawaishi la kusema. Ya, kwa hiyo ndio hivyo, inabidi sawa wakati mwingine uwaonyeshe tu angalau kwa mara moja, alafu unakausha. Jamani, niliwaonyesha wifi yenu, mnong'ono huu unatokea wapi? Tangu lini mimi mmeniona nimevaa kipedo? Sijui umeelewa?
Umevaa?
Kipedo.
Ndio kidude chani hicho. Hebu kielezee kidogo kipedo kinakuwaje?
Si viguo vya kike.
Ndo kinakuwaje, yani ni kifupi, ni kirefu, kinabana sana ama yani kinakuwaje?
Hiyo ilikuwa kama tangazo tu. Mbona unataka tukomae kwenye tangazo? Achana na matangazo bwana.
Yaani mtazamaji hapa ataanza kujiuliza kipedo kimekaaje, ndio maana nataka tukielezee hicho kipedo kwanza.
Sasa wewe huoni la mtazamaji akijiuliza, manake anamshirikisha mwingine. Eh bwana, njoo usikie hii, anamuita mwenzie yule mwenyewe, wanakuwa wengi wametazama, wanataka kudiscuss kile kipedo. Kwa hiyo tuache hivyo hivyo ili waitane wengi waangalie interview. Umenielewa?
Sawa, ehe. Sawa. Tutegemee kumuona Lizzy akiwa mke wa Mau kama ulivyosema.
Bila shaka Waarabu wanasema 100%.
100%.
100%, na mambo mazuri hayahitaji haraka. Wanamsemo wao sasa wanasema shuwaya shuwaya, kwa maana kwamba kidogo kidogo, ayuha ndio.
Sawa. Bana, tumeambiwa Lizzy ndio wifi yetu na kuna wengine ni mashemeji, ni shemeji yenu Lizzy. Kwa hiyo mnavyomuona huko kwenye mitandao msione kaumbika nini, Mau ndo anafanya kila kitu. Mau ndo anatunza, Mau ndo anaweka sawa mpaka bidada sasa hivi yuko vizuri, mnamuona anaendelea kunawili, anapendeza, anakuwa piskali na nini. Msije mkaanza, maana kuna watu ambao wana pesa zao huko, Mau wasije wakamliza kakaangu.
Adhabu mtu akifumaniwa na mke wa mtu au mpenzi wa mtu apigwi. Adhabu inafahamika.
Anafanywaje?
Tuache hapo hapo. Adhabu inafahamika. Tuishie hapo hapo.
Yaani ungetupa kidogo adhabu inafahamika anafanywaje?
Inafahamika. Watakuwa washaelewa. Uzuri bwana wa sasa hivi wanaelewa.
Jiongeza.
Kwa hiyo adhabu inafahamika.
Kwa adhabu kasema Mau inafahamika jamani.
Na gang.
La watu wangapi? Atuambie tu la watu wangapi ili wawe tayari kwamba siku wamefumaniwa na wifi yetu Lizzy, wajue bwana kuna watu 6, 7, 10 basi. Simple, ili ajue wangapi.
Wao wajue tu na gang, kwa sababu ukiwaambia wangapi anaweza wakajiandaa. Kwa
Ila wanaongezeka kila kadri siku zinavyoenda wanazidi kuongezeka ama?
subiri, subiri.
Jamani, tusije tukawafumania kiukweli. Mimi na kakaangu kasema ana gang. Mimi nitakuwa niko tu kwenye ushahidi pembeni. Ili ikija ikitokea anasema alikuwepo, tumeenda na gang pale. Yaani hiyo nawawekea. Na uzuri wa interview huwaga inaishi. Ipo, itaendelea kuwepo. Siku ikitokea naambia jamani tulisema kwamba kuna
Mapema. Gang.
la watu ila sio mmoja.
Sio la kuimba, sio la kuigiza. Hilo gang la kazi maalum kwa mtu ambaye tunamfumania na mtu wetu.
Sawa. Hivi ushirika wa Lizzy kwako kwenye kazi zako upoje? Ni mtu ambaye anasapoti kazi zako au ni mtu ambaye hapendi kukuona ukifanya kazi ambayo unaifanya?
Lizzy anasupport. Anasupport kwa 100%. Tena wakati mwingine hata yeye akiupata ujinga ananiambia ujinga huu unakufaa huu. Ananimezesha ujinga wake na mimi nauboresha, natia na ujinga wangu, basi miujinga inakuwa imekutana na mimi naiwasilisha mtandaoni. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisapoti, nashukuru sana.
Kama vile ambavyo pia mimi namsupport katika kazi zake. Wewe pia shahidi, si umesema unaingia unaona.
Sana.
Kwa hiyo ni watu ambao tunasapotiana.
Okay, sawa. Kwa hiyo na wewe ni mtu ambaye unashika mkono kwenye swala lake la muziki ambao analifanya sasa hivi.
Naam, naam. Tena hapo nasimama mimi mwenyewe. Sababu watoto wa kike wana changamoto kubwa sana katika maisha ya uhangaikaji. Nisiseme kwenye sanaa peke yake, ni katika kila sekta watoto wa kike wana changamoto kubwa sana, ingawa huku kwenye sanaa ndo kama imezidi sana. So kwa sababu mimi najua njia, najua nini kinacho nini kifanyike, nini kikwazo, yani nasafisha zile njia ambazo zitafanya yeye asikutane na changamoto kubwa. Yani hata zikiwepo zisiwe zile ambazo zitamkatisha tamaa, ziwe ndogo ndogo tu ambazo hata yeye mimi nisipokuwepo anaweza kuzimudu. Yeah.
Sawa. Kwa hiyo tutegemee kumuona Lizzy akiwa meneja wa Mau au Mau akiwa meneja wa Lizzy?
Tegemea kumuona Mau akiwa meneja wa Lizzy.
Lakini sio Lizzy kuwa meneja wa Mau.
Hata yeye anaweza, hata yeye anaweza.